Kwenu ina maana gani kama wachezaji?
Hatukuwa na matarajio kupata sare, tulikuwa na matarajio kupata ushindi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya imetokea tumepata pointi moja, ila ukiangalia kundi letu bado nafasi tunayo na tuna game mbili za nyumbani, kwa hiyo muda bado upo.
Ni sare baada ya kupoteza mchezo wa kwanza. Kwa namna gani unaamini ulistahili kupata zaidi ya kile ambacho leo mmekipata?
Tuna imani na kikosi chetu, tuna imani na mwalimu wetu. Mwalimu kaona mapungufu, tutafanyia kazi, game zijazo tutakuwa bora zaidi.
Inaelezwa kwamba kushinda nyumbani kwenye hizi hatua ni moja kati ya kitu muhimu sana. Nyie mmeshindwa kufanya hivyo.
Ni kweli kushinda nyumbani ni kila kitu, ila hatujafungwa. Kwa hiyo bado nafasi tunayo. Na wenzetu hata ukiangalia makundi waliokuwa juu yetu mtacha pointi mbili mbili tu. Kwa hiyo bado tuna mechi nne. Kwa hiyo nafasi bado ipo.
Ikiwa ni mara yenu ya kwanza mnashiriki hii hatua ya makundi, mnaamini mna pressure kiasi gani kufanya zaidi ambacho watu wanakitarajia?
Pressure ipo kwa kila timu kwa sababu tukiangalia kundi letu hamna mtu ambaye aliyomwacha mwenye pointi sita sijui tano huko. Umeona? Kwa hiyo ni zaidi tu ya huyu ambaye wa leo ambaye ana pointi nne. Kwa hiyo bado nafasi bado ipo. Kwa hiyo tuna imani tutaendelea kupambana, pale tupokosea tutaweka sawazisha.
Zenu?
Salama kabisa. Tuambie namna mchezo leo ulikuwa na ugumu kwa kiasi gani kwa upande wenu kama wachezaji?
But you are taking me. I'm not a Tanzanian. You speak too much Swahili. Kidogo kidogo. Punguza, punguza.
Okay, how tough was it to play against your opponent?
At least it was not tough, but we lost concentration and we conceded a goal which we did not like. But you know that's football, and we get up our heads and we fight harder so that we can get maximum points. But we thank God we got 1 point. Yeah.
A single point, is it enough at all for a game?
It's not enough, but we start from there. Losing it's at least 1 point is better than losing.
Do you see any improvement as a player, the way you play from the last match, this match?
Yeah, because last match we lost 2, and today we got a point, and I think we shall keep up going, working hard, so that because it's our first time to be in this competition, and we are glad players are focusing, they are keeping up, they are getting more lessons, and we learn from the mistakes.
Was it the issue of all concentration or other business?
No, it's about concentration, because if you lose one concentration, they score you. Even them, they lost one concentration, we got the penalty. You know, Football is about that moment.
What do you see?
You get your moment, and also they get their moments.
Is there any difficult to play against your opponent because they know this pitch very well?
I don't think they know this pitch very well, because they did not. They even they did not.
The second time they come here.
Are you sure they? Are you sure they played in this pitch, or they played in Mkapa?
No, no.
They played here against
This Against
Yeah. So did they play? Oh, we are playing them. Did they cross even crossing to our goal? So you think they played better than us? Are you sure?
No.
So do you think the best team was not winning today?
Okay. Yeah, the best team was not. We did not take 3 points because we are all the time we are in their half. So how do they play?
So do you rate your possibility for
Yeah, we can't rate our performance because we got 1 point, but at least we thank God for everything.
Is the quarterfinal there?
Yeah, inshallah.
The next game you'll be playing at home. What do you promise the fans?
Yeah, we are going to our home base, and we see how we can improve on our mistakes so that we can come stronger.
Okay, thank you.
Yeah, You're welcome.
Thank you, Captain.
You're welcome. Asante.